Sana kwa kuwa nasi Zinduka Online TV. Leo hapa tukuelezea kwa nini watu wanakojoa mkojo unakuwa pande mbili na kwa nini temu nyingine mtu anapata maumivu makali kwenye ubavu wa chini katika tumbo. Na pia matatizo haya yanaweza kaingiliana kidogo na matatizo ya mfumo wa mkojo, lakini haya unakuwa yanafanyika mawe mawe, ambayo mawe haya yanafanyika katika mafigo, yanaposhuka kwenye mfumo wa mkojo hupelekea matatizo katika mfumo wa mkojo na mtu hupata kukojoa pande mbili. Na pia tukiangalia matatizo haya yanatokezea kwa watu tofauti, inaweza ikatokezea kwa mwanamke na inaweza ikatokezea kwa mwanamme. Tuje kuangalia sababu gani ambazo zinapelekea mtu apate matatizo haya. Tukianza sababu ambayo ya kwanza tunaelezea ni mtu kukaa muda mrefu hajanywa maji. Tukisema mtu kukaa muda mrefu au hanywi maji kipindi kirefu, kwa hivyo mtu anapokuwa hanywi maji kipindi kirefu alafu anatumia maji ya bomba, kwa hivyo maji yale hupelekea yanatoka kama ungaunga ule unajikusanya, baadaye kunafanyika vijiwe tunaita kidney stone. Na mawe haya ukitaka kujua yanafanyika vipi kwenye maji, ukichukua maji yako ukiyachemsha chini utaona kunafanyika unga mweupe. Kwa hivyo unapotumia maji ya mfereji ya kisima yanakuwa yana calcium. Kwa hivyo maji haya yanapokuwa yana calcium, unapokunywa alafu unakaa muda mrefu, kwa hivyo vile vijiwe yanajichuja vinajikusanya, na unapata hili tatizo mawe kwenye mfumo wa mkojo. Na pia tukiangalia upande mwingine, kunywa maji mengi ambayo yamekusanya calcium. Tunajua kwamba kuna visima vingine unaweza ukakuta maji yake hapo kawaida calcium yake. Tukisema calcium ni kama unga unga mweupe ambao watu wanaofanya tano, unaweza ukaona unga unga mweupe ule tunaita calcium. Sasa endapo mtu kuna kisima au kuna maji ambayo anakunywa anahisi ana uchachu mkubwa, yani calcium nyingi iliyokuwemo katika ile kisima, kwa hivyo maji haya asitumie, kwa sababu mtu huyu atapata asilimia kubwa ya kupata matatizo ya mkojo, na kila siku yatakuwa haya ndo matatizo yake, na atakuwa na dalili tofauti. Na pia kuwepo kwa asidi nyingi katika maeneo yaliyoizunguka figo. Kwa hivyo inapokuwepo asidi kwa wingi na mnapokuwepo na rahisi kujitengeneza lile donge la tunasema la kijiwe. Tuje katika dalili zake, ni dalili gani mtu unaweza ukamjua? Dalili ya mwanzo, mtu kuhisi homa, kwa hivyo unapata homa. Halafu tukiangalia dalili ya pili, unapata maumivu maeneo ya magungu, ambayo maumivu haya yanakuja kutokana na ule mfumo wa mkojo ulivyojengeka kama unavyoona hapo tumewekea katika picha yetu. Kwa hivyo haya maumivu yanatembea pale sehemu ambapo kijiwe kikiwa kinaenda kidogo kidogo kitaleta maumivu, na maumivu haya yanakuwa makali, unaweza ukawa huwezi kwenda au unakaa kitako tu. Na pia dalili nyingine, kupungua kiwango cha mkojo. Kwa hivyo mkojo kukojoa unakuwa unakaa time nyingine muda hukojoi, unaumia. Na dalili nyingine, kuhisi kichefuchefu na kutapika. Na pia sehemu nyingine watu ambao wakiangaliwa katika mkojo unaweza kukuta kuna mawe, alafu unaweza kuona mkojo wake una damu. Na hii inakuja kwamba donge lile la mawe likiwa linachuna kwenye mirija, kwa hivyo hupelekea mkojo ule kuchanganyika na damu. Na pia tukiangalia jinsi gani tutajihadhari na tatizo hili, kwanza unatakiwa tunywe maji kwa wingi. Kwa hivyo mtu unatakiwa unywe maji kwa wingi, iwe kila wakati unakojoa unasafisha mkojo, kwa hivyo mkojo unakuwa safi, na pia kama kuna calcium zimetoka unakuwa hazipati muda wa kukaa, kwa sababu kila wakati unakunywa maji. Lakini njia nyingine ili kunusurika na tatizo hili, maji unatakiwa uchemshe. Unapochemsha maji, ile calcium inayobakia chini, maji yale unayamwaga kwa sababu hayafai kunywa. Ule unga baadaye unaweza kukuletea madhara, na hapo utaona kwenye maji huwezi ukaona kwa macho calcium, maji ya kawaida, kwa sababu ule unga mweupe unakuwa umeyayuka kwenye maji. Lakini ukitaka kujua, unapochemsha utauona. Au ikiwa sehemu kunavuja maji muda mrefu, Unaweza ukaona kunafanyika kama kati la saruji. Kwa hivyo ile ufahamu ni calcium, na calcium hii inaweza kusababisha matatizo makubwa katika mafigo yako na kupelekea kufanyiwa operation. Kwa hivyo tunakuomba usisahau usubscribe katika channel yetu Zinduka Online TV. Asante sana kwa kuwa nasi.